بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة
والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه. آداب الاقتراض وآثاره. ثالثا، katika adabu ya tatu, tawthiqu ad-dayn, kulithibitisha deni, mtu akawa amelidhibiti lile deni. Lama kanat min tabi'ati bani adam aljahl wan-nisyan, wakati ambapo imekuwa katika tabia ya mwanadamu ni kukanusha na kusahau. Kama qala ta'ala, kama Allah alivyosema, walaqad ahidna ila adama min qablu fanasiya walam najid lahu azma. Anasema Allah azza wa jalla, na kwa hakika tulimuhusia au tuliagana na Adam hapo zamani, qablu min qabli, fanasiya Adam akasahau, walam najid lahu azma, wala hatukuona kwake azma iliyokuwa kubwa. Wakama warada fi musnad al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, lamma nazalat ayatu ad-dayn qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na kama alivyotaja ilivyokuja katika musnad ya Imam Ahmad Allah mrehem, tazama ilipoteremka aya ya deni, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna awwala man jahada Adamu alayhi salam, wa mwanzo kukataa na
Adam. Inna Allah azza wa jalla
khalaqa Adam masaha dhahrahu fa akhraja minhu ma huwa min dharari ila yawm alqiyama, hakika Allah azza wa jalla zama alipomuumba Adam alipangusa mgongoni mwake, akatoa katika mgongo huo kile ambacho ni kizazi chake Adam mpaka siku ya Kiyama. Faja'ala ya'ridu dhurriyatahu alayhi, ikawa anakidhihirisha na kukiweka wazi kile kizazi chake juu yake, mbele yake. Ikawa Allah anawapitisha wale viumbe wote katika ulimwengu mbele ya Adam. Faraa fihim rajulan yazhar, Adam alayhi salam akaona katika wao kuna mtu ambaye anameremeta, anang'ara. Faqala ay rabbi man hadha, akasema e Mola wangu ni nani huyu? Qala hadha ibnuka Daud, akamwambia huyu ni mtoto wako katika kizazi chako Daud alayhi salam. Faqala ay rabbi kama umruhu, akamwambia e Mola wangu umri wake ni muda gani huyu, ana umri gani? Qala 60 aman, akamwambia miaka 60. Qala rabbi zid fi umrihi, akamwambia e Mola wangu mzidishie katika umri wake. Qala la illa an azidahu min umrika, Allah akamwambia hapana, isipokuwa nitapozidisha kuutoa katika umri wako. Wakana umru Adam 1000 amin fazadahu 40 aman, na ikawa umri wa Adam ni miaka 1000. Basi Allah azza wa jalla akamzidishia Nabii Daud alayhi salam miaka 40. Fakataba Allahu azza wa jalla bidhalika kitaban, Allah kaandika kwa jambo hilo ndani ya maandishi. Wa ashhadu alayhi almalaika, na akawashuhudisha juu ya jambo hilo malaika kwamba yeye ameandika na Adam ameutoa umri wake wa miaka 40 kwa mtoto wake Daud alayhi salam. Falamma ihtudhira Adam, zama Adam alipojiwa na kifo, wa atathu almalaika litaqbidha, na wakamjia malaika kwa ajili ya kuitoa roho yake. Qala, akasema innahu qad baqiya min umri 40 aman, kwa hakika umebakia katika umri wangu miaka 40. Faqila, akaambiwa innaka qad wahabtaha libnika Daud, hakika wewe uliitoa hiba hiyo miaka yako 40 kwa mtoto wako Daud. Qala Adam akasema ma fa'altu, mimi sikulifanya hilo. Wa abraza Allahu azza wa jalla alayhi alkitab, Allah akamdhihirishia ile kitabu yale maandishi. Wa shahidat alayhi almalaika, na wakashuhudia juu yake malaika. Hadithi hii kama tulivyotaja ametaja al-Imam Ahmad katika musnadi yake. Idafat ila azmi sha'ni almali inda an-nas, nyongeza pamoja na haya tuliyoona katika hadithi, lakini ongezea ule ukubwa wa jambo la mali kwa watu. Fahum sa'una fi hifdhihi mustakthiruna minhu badhiluna julla waqtihim fihi Hakika watu wao ni wenye kufanya bidii mno katika kuihifadhi mali hiyo. Tena mustakthiruna minhu, ni wenye kuitaka mali kwa wingi. Badhiluna julla waqtihim fihi, ni wenye kuutoa wakati wao mwingi. Badhiluna julla waqtihim fihi, ni wenye kuutoa wakati wao mwingi sana katika mali hiyo. Yaqulu Allahu azza wa jalla watuhibbuna almala hubban jamma, na mnaipenda mali mapenzi yaliokuwa makubwa. Waqala wa innahu lihubbi alkhairi la shadid, na kwa hakika mwanadamu kwa kuipenda mali ni mwenye mapenzi makubwa. Fajaat sharia bihifdhi huquqi alkhalqi almuaddi liqat'i an-nazaa'at bainahum, basi ikaja sheria ya Uislamu kwa kuhifadhi haki za viumbe, ambalo hili linapelekea kukata ile mizozo iliyopo baina yao. Fashuria tawthiqu ad-dayn, pakawekwa kuweka nyaraka, kulifanya jambo la kukopeshana liwe documentary, yaani mtu ameliandika kabisa, amelidhibiti. Wakad warada biiddati turuqin minha, na pamekuja katika njia nyingi ya kuweza kuidhibiti mali hiyo na deni hilo. Miongoni mwa njia hizo, ya mwanzo alkitaba, uandishi. Wakati mtu anayetoa mali yake iwe kubwa au ndogo, katika adabu za Uislamu ni kuiandika mali hiyo. Anasema yuradu biha as-sahifa ma'a al-maktub ويعبر عن الإثبات والتقدير والإيجاب والفرض والقضاء، وتطلق على مكاتبة العبد لعتقه، وتكون بين طرفين كل واحد له حق على الثاني. Panakusudiwa kwayo ni ile sahifa ambayo imeandikwa, sahifa iliyoandikwa, na panaelezwa katika uandishi huo kuweko na ithbat, kuthibitisha kwamba mimi nimemuuzia huyu au nimemkopesha kiwango fulani, huyu akathibitisha, wa takdir, na yale makadirio, jabi fardhi wal qada, na uwajibu na ile hali ya faradhi na hali ya kulipana. Watutlaqu ala mukatabati al-abdi li'itqihi, na pia hutumika katika kule kumwandikisha yani kama vile kufanya makubaliano na mtumwa ili awe huru, kumwandikisha mtumwa ajigomboe. Watakunu baina tarafai kulli wahidin lahu haqqun ala thani, na inakuwa hii baina ya pande mbili, kila mmoja akawa katika pande hizo mbili ana haki juu ya mwenzake. Na ni jambo ambalo limetajwa kwa dondoo kabisa katika aya ndefu mno kwenye kitabu cha Allah Azza wa Jalla. Hakuna aya iliyokuwa ndefu ndani ya Qur'an katika sura zote zilizopo ndani ya Qur'an isipokuwa aya yenye kuzungumzia masala ya deni. Anasema Allah Azza wa Jalla, ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu, enyi ambao mloamini, mtapokopeshana deni mpaka muda maalum, basi liandikeni. Waliyaktub bainakum katibun biladli, na aandike baina yenu mwandishi katika hali ya uadilifu. Allah akawajibisha na kuelekeza juu ya uandishi wa mtu ambaye atakayekuwa ana uadilifu. Wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah, na wala asikatae, asijizuie yule mwandishi kuandika kama vile ambavyo Allah alivyomfunza. Kisha anasema Allah azza wa jalla, falyaktub, basi na aandike. Waliyumli lilladhi alayhi alhaqu, na awe anamtajia kumfanyia imla yule mwenye kudaiwa kile ambacho kipo juu yake katika deni, kile ambacho kipo juu yake katika deni. Waliyattaqillaha rabba, na amche Allah azza wa jalla mola wake. Aya ni ndefu, ikaendelea kutaja masala haya. Akasema Allah azza wa jalla, fa in kana alladhi alayhi alhaq safihan au dha'ifan, Akiwa yule ambaye juu yake kuna hiyo haki ni mtu ambaye aliyepumbaa, anasema kama ni mpumbavu mtu, pengine mtoto mdogo hajielewi, au dhaifan, au mtu ni dhaifu ambaye hana uelewa mzuri, hajui uzito ile mali, au ni mgonjwa, au la yastati'u an yumilla, au hawezi kutoa maelezo ili yapate kuandikwa, huwa faliyumlil waliyuhu biladli, basi na atoe maelezo hayo yapate kuandikwa wale wali wake kwa uadilifu. Wastashhidu shahidaini min rijalikum, na wekeni mashahidi wawili katika watu wenu wanaume. Fa in lam yakuna rajulaini, ikiwa hawajakuwa wanaume wawili, farajulun wa imra'atani, basi mwanamme mmoja na wanawake wawili. Mimman tardhauna min ash-shuhada, katika wale mnaowaridhia katika mashahidi. An tadhilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, ikiwa tasahau au akaenda kombo mmoja wao katika hao wanawake wawili, basi amkumbushe mmoja wao mwingine. Wala ya'ba shuhada idha ma du'u, na wala wasikatae hao mashahidi pale ambapo atapoitwa. Watu wanataka kumpa mtu haki yake, lakini hakuna ushahidi, akahitajika yule shahidi, asikatae. Anasema Allah, wala tasamu an taktubuhu saghiran au kabiran ila ajal,
Na wala msipuuze kuliandika deni likiwa kubwa au dogo, na wala msilipuuze deni kuliandika ikiwa ni dogo au kubwa, mpaka ule muda wake. Dhalikum aqsatu inda Allah wa aqwamu lishahada wa adna alla tartabu. Anasema Allah azza wa jalla, hiyo ndo haki zaidi mbele ya Allah azza wa jalla, na ndiyo hali ya usawa zaidi kwa ushahidi. Wa alla tartabu, na kwamba pia msitie shaka, msitie shaka. Illa an takuna tijaratan hadiratan tudiruna bainakum falaysa alaykum junahun alla taktubuha, isipokuwa itapokuwa biashara ya mkono kwa mkono baina yenu, basi hapo si vibaya kwenu mtapokuwa hamjaliandika deni hilo. Wa ashhidu idha tabayatum, kadhalika wekeni ushahidi pale ambapo mnapouziana. Wala yudharu katibun wala shahid, Allah anasema na asiingizwe matatizoni au matatani mwandishi wala yule shahidi, ikawa sasa amesimama katika njia ya usawa katika kuileta haki, mtu akamfanyia ubaya au wadui. Wala yudharra katibun wala shahid, wala asiingizwe matatani au matatizoni mwandishi na wala shahidi. Wa in tafalu fa innahu fusuqun bikum, na kama mtalifanya jambo hilo basi hilo ni kosa kwenu nyinyi, uovu kwenu nyinyi. Wattaqullaha wa yuallimukumullah wallahu bikulli shay'in alim, na mcheni Allah na Allah atakufundisheni, na Allah ni mjuzi wa kila kitu. Waqad fassalat hadhihi alaya ahwala hadha alkatib wadhalika bi an yakuna arifan bilkitaba. Aya hii imeweka wazi, imechambua hali za mwandishi huyu, nayo kwamba awe ni mjuzi wa uandishi, adilan aminan arifan bihuquqi almuqrid walmustaqrid, awe ni mtu mwadilifu, mwaminiwa, mjuzi wa haki za yule mkopeshaji na mwenye kutaka kukopa. Wa bil alfadhi allati tahfadhu huquqahuma, na kwa yale matamko ambayo yenye kuhifadhi haki zao hao wawili. Wayahsulu biha at-tawthiq, na papatikanwe kwa jambo hilo ile hali ya umiliki wa nyaraka zile au uthibitisho. Wala yakunu fiha madkhadun lijahdi huquqi ahadihima ala al-akhar, anasema wala yakunu fiha madkhal lijahdi huquqi ahadihima ala al-akhar, na wala pasiwepo ndani yake mlango wa kupinga mmoja wao haki za mwingine. Abu Hatim ar-Razi rahimahullah anasema faidatu al-kitab wal-ishhad dhahira, wadhalika anna ma yadkhulu fihi al-ajal ولا يقيد تتأخر فيه المطالبة ويتخلله النسيان ويدخل فيه الجحد، فصارت الكتابة كالسبب لحفظ المال من الجانبين. Anasema faida ya kuandika na kuweka mashahidi iko wazi, nayo annama yadkhulu fihi al-ajal wala yuqayyad, kwamba vile ambavyo vinaingiwa ndani yake na vifo, mtu anafariki na wala hapajaandikwa ndani yake. Tataakharu fihi almutalaba, jambo hili huwa panachelewa kudaiwa ile haki ya mtu. Wayatakhallaluhu nisyan, na pia hupenya ndani yake jambo la watu kusahau. Wayadkhulu fihi aljahd, na pia panaingia watu kukataa
Pengine yule aliyekopesha kishafariki na hajaandikiana, aliye hai atalia siku za mwanzo, atakuwa anaashiria kumlipa, lakini baada ya ule mshutuko wa kifo kupotea kwa muda, anakuja kusema hapana, mimi hajawahi kumkopesha wala sidaiwi na hakuna uthibitisho hilo. Kwa hiyo ikawa uandishi ni kama sababu ya kuhifadhi mali baina ya pande mbili, ikawa jambo la kuandika ni sababu ya kuhifadhi mali baina ya pande mbili. Lianna sahiba ad-dain idha alima anna haqqahu qad quyida bilkitaba wal-ishhad yahdharu min talabi ziyada, kwa sababu mwenye deni yule atapotambua kwamba haki yake imedhibitiwa kwa kuandikwa na kuwekwa mashahidi, atatahadhari na kutaka ziada. Pengine alikopeshwa milioni 20, yeye kwa kuwa ameandika yule katibun, basi ataweza kuongeza milioni 15 au milioni 35 au 50. Wa min taqdimi almutalaba qabla huduli alajal, wala hatoweza kutanguliza madai ya kutaka haki yake ipewe kabla ya kufika muda. Waman alayhi ad-dainu idha arafa dhalika yahdharu min aljuhud, na yule ambaye mwenye kuwa na deni juu yake atatahadhari, akishalitambua hilo atatahadhari na kunini na kulipinga deni hilo, kwa sababu mwingine anaona kwamba mimi namkopesha, sina haja bana, mimi namwamini yule mtu sawa. Nafsi inabadilika, muda mwingine mambo yanakukalia vibaya, unataka mali yako irejeshwe. Kwa hiyo ikiwa umeandika ile mali, unapoidai utakuwa unaidai katika misingi ya maandishi imehifadhiwa. Kadhalika pengine mambo yameharibika, ukataka ziada juu ya kile ambacho ulichokikopesha, na hayo ni katika mambo ambayo yanadhibitiwa kwa maandishi. Watu wengi wanalidharau jambo hili leo, watu wengi wanalidharau jambo hili leo, lakini hii ni sheria ya Allah, ndani yake na faida kubwa. Wa mimma yudhafu li fawaidi alkitab wal ishhad, na katika yale ambayo yenye kuongezewa katika faida za kuandika na kuweka mashahidi, jambo la mwanzo alyaqin. فإذا كان الدين مكتوبا كان إذا اليقين أقرب وعن الجهل أبعد فيكون أعدل عند الله. Yaqini itapokuwa deni limeandikwa, basi hili linakuwa lipo katika yaqini kubwa zaidi, ya karibu zaidi, na kutokujulikanwa inakuwa iko mbali. Kwa hiyo anakuwa mtu ni mwadilifu mbele ya Allah, kinyume na vile ambavyo alikukopa na wewe ukamkopesha, hamkuandikiana, mnakumbushana ilikuwa bei gani, yeye kisha sahau na mie nilokopesha nishasahau, lakini watu walianza kulipana, walilipa kiwango gani, aliyelipwa hakumbuki na yule mlipaji hakumbuki. Kwa hiyo unakuta hali hii inapelekea kuingia katika shaka. A'wanu lilhifdhi wadhikr, fabiduni at-tawthiq يعرض المال للضياع الكلي أو الجزئي بسبب عدم القدرة على إثبات. Ni jambo ambalo lenye kusaidia mno katika kuhifadhi mali na kukumbusha kiwango ambacho mtu anadaiwa au tarehe au muda, kinyume na kule kuwekeana tawthiki, uandishi, udhibiti, mali inaingia katika kupotea, imma totally ikapotea yote au sehemu pasha ikawa imepotea sehemu ya ile mali kwa sababu ya kutoweza kuthibitisha juu ya lile deni. Anakwambia mimi nilikulipa, utakataje? Na unamwamini kwamba na pengine yeye hajakulipa wewe, kamlipa mtu mwingine. Kwa hiyo unajikuta una wasiwasi, pengine hakulipa kweli, lakini una wasiwasi kwa sababu hamjaandikiana, laingia katika matatizo. Annahu yadfa'u ad-darar an nafsihi bi an la yadhilla fi amrihi wala yataraddad, mtu kuandika deni lake panamuondoshea madhara katika nafsi yake kwamba hawezi kupotea katika jambo lake wala kuyumbayumba. Wa an ghairihi bi an la yunsibahu ila alkadhib wal khiyana, na kwa yule mwingine yule ambaye ima alomkopa au alomkopesha kutomnasibisha na uongo na khiana. Fala yaqa'u fil ghiba wal jahala, hatotumbukia katika jambo la kusengenya na kutojua kile anachokisimamia. Kadhalika katika faida ya kuandika madeni na kuandikishana, qat'u almunazaa walmushajara alladhi sababuha ash-shak walirtiyab sawa'an bayna almuqtaridain au warathatuhuma, wala yalzam qawlu hadha min juhudi wa inma qad yakunu an-nisyan. Kukata mzozo na migomvi au magomvi ambayo sababu yake ni shaka na kutia wasiwasi, sawa iwe baina ya walokopeshana wawili au warithi wawili, na wala hili halilazimishi kuwa huku kupinga kwamba labda yule aliyekopesha bwana kapinga au kakataa, lakini muda mwingine anakuwa mtu kasahau.
Mtu anamwambia bwana, nimekukopesha, ngombe moja nikopesha, yuko tayari kwa amesahau, lakini kama ataiona saini yake na mashahidi walikuwepo wakamkumbusha, ili linaondosha hali ya mizozo. توثيق العقود معين على سرعة الفصل بين الخصمين في حال النزاع عند القضاء أو عند القضاء. Anasema kule kutia mkazo wa makubaliano maalumu juu ya uharaka alfasli baina alkhasmain, kule kupambanua au kutenganisha au kuhukumu baina wagomvi wawili katika hali ya mzozano, wakati wa nini? Wakati wa kuhukumu. Bwana wewe njoo, saini yako hii umeiona? Nimeiona. Ulifanya na shahidi wako alikuwa ni naam, kweli nilisahau, nilipitikiwa. Kadhia inakuwa imemaliza. Na ndugu zangu, jambo la tawthiqi fi almuamalat min a'zam wasail bath thiqa baina almutaamilain, jambo la kule kuweka udhibiti wa maandishi katika miamala ni katika njia yenye kupelekea ule uaminifu uliokuwa mkubwa zaidi baina ya watu wawili wenye kuamiliana. Wa dhuhuru man fi niyyati ghishun wa darar wa dhalika litaharruzi min at-tawthiq, na kule kudhihiri yule ambaye nia yake ni kufanya ghishi na kuleta madhara, na hilo kwa kule kuzuiliwa kwa kile alichokiandika ule uthibitisho. Wa hadha kulluhu min sha'nihi takthiru uqudi almuamalat wa dawrani dawlab at-tamwil wa hakadha. Na muda mwingine mtu anakuwa na miamala mingi anasahau. Kwa hiyo jambo hili la kuandika huwa linamsaidia katika hali iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, moja katika mambo ya msingi katika adabu za madeni, kweli tunaaminiana, tunajuana, lakini ni jambo la msingi mtu kuandika ili kusaidia uandishi huo katika kuepusha mizozo na faida ambayo tumeziona. Wallahu a'lam.